Yo man, kwenye eNewz leo tunaondoka pande za Moro Town, tunakutana na Belle 9. Belle 9 anasema kwamba bwana yeye atafuti trending sasa hivi. Umeona huko alishapita kitambo, na hii imekuja baada ya kauli ya Dogo Bright eh? Kwenye eNewz alisema kwamba ndo mfalme sasa hivi Moro Town. Yanapozungumzia Moro Town basi unamzungumzia Bright for now. Mtu kama Belle 9 hana tatizo naye, but Belle 9 anasema kwamba yeye huko alishapita kitambo, yani ameshafanya vitu ambavyo kwa sasa yani hatakiwi tena kurudia. You know man, watu aisha prove watu wrong, wale ambao walikuwa nadhani kwamba hawezi kufanya vile ambavyo anatakiwa kufanya, lakini pia kwa ukubwa wake sio mtu wa kushindania shindania eti oh, si mimi mkali si na nini. For now yeye anachoangalia ni jinsi anavyopeleka muziki wake, lakini pia jinsi ambavyo anaendelea kushine na kupiga fedha nyingi zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava. So mambo ya ukali ukali na nini tuachie kina Bright. Yeah man, Belle 9 kupitia eNewz.
Cause kazi ambazo nimewahi kuzifanya ndo kazi ambazo zinafanya niwe kimya, kwa sababu unaweza ukatoa back to back, mwisho wa siku back to back zako zikaua ngoma. Back to back ni nzuri, lakini lazima uje na contents tofauti. Huwezi kuwa unafanya back to back kila siku unaimba vitu vile vile. Yes, kwa hiyo mimi miziki yangu jinsi ambavyo niliandaa sio tena muda wa kusema nafanya back to back nionekane like mkali sijui nani, huko mimi nimeshatoka.
Hutaki kuonekana mkali?
Of course mimi kwenye kuonyesha kwamba eti ni hiyo ni shughuli ya madogo kwa sasa hivi tumewachia.
Mimi ni mkali.
Yeah. Kwa sisi, kwa mimi hapa sio muda wangu wa kuprove, huu ni muda wangu wa biashara. Kwa hiyo target zangu ni kufanya muziki ambao utakuwepo kwa muda mrefu, ndio maana unaona hata nachelewa. Kwa hiyo katika kuchelewa, naamini ile miziki ambayo nilifanya ni miziki ambayo ukiisikiliza bado iko pure. Kwa hiyo sina haja ya kurush kutoa ngoma. Unaweza ukatoa back to back zako nyingi ukaweka verse yangu moja tu, verse yangu ikawa kali. So ni nini hapo? Back to back inatakiwa ifanyike katika ufasaha kwamba umekaa chini umetafuta contents. Siku hizi ukisikiza miziki mingi watu wanaimba same same ideas, si ndio? Same melodies, yani same same things. Kwa hiyo nimepicture, ndo maana nikaja na Maria, ni kitu funny, very fantastic.
Shuka kwenye muziki.
Kushuka kiaje sasa?
Yaani kwamba sasa hivi Belle 9 haiwakilishi vyema Morogoro.
Hiyo sasa ni picture ambayo wanaweza kuiona watu wengine.
Ni kama yuko kimya.
Mimi siwezi kuiongelea. Mimi najiona niko pale pale kwa sababu na record kila siku, na record videos, na record audios, na release kama hivi. Yeah.
Kwa hiyo watu ndo wanaona kwamba Belle 9 yuko down, lakini Belle 9 mwenyewe
Of course ukinyamaza inatafsirika hivyo kwa sababu watu si hawapati bidhaa kutoka kwako. Itatafsirika kwamba hauonekani, kwa hiyo hivyo. Yeah.
inafikia hatua mpaka watu wanasema eti Belle 9, I mean sasa hivi Bright ndo anaibeba Morogoro.
Inawezekana kwa sababu si artist wa Morogoro.
Kwa hiyo
Msanii anatokea sehemu yoyote anayebeba sehemu ambayo anatoka ni mwakilishi pia.
unadhani ni moto kuliko Belle 9?
How?
Yaani kwamba sasa hivi wananchi hawawezi kujivunia Belle 9 tena.
Kwa
Ameshakuwa kama mkongwe, hasikiki. Kwa hiyo nyimbo zake zimebaki kama ni nyimbo za historia za zamani. Ameshindwa kukimbizana na game la sasa hivi.
Sio kweli.
Belle 9 nyimbo zake bwana za kizee za, yaani mpaka Professor J anamshinda sasa hivi, akitoka amegusa singeli kidogo kagusa huku, lakini Belle 9 bado yuko pale pale.
Sio kweli. Sio kweli. Kwenye trending sipo, mimi niko kwenye music industry, music business wise.
Kwa nini hupo kwenye hawa na trend?
Trending ni kitu ambacho hata wewe ukiamua unaweza. Kwani watu wangapi wametrend na sasa hivi tumeshasahau? Yeah, Dr. Shika sio kina nani sio.
Kwa hiyo unachokwepa ni nini hapa kwenye trend?
Trending sio kitu changu, yani unajua kuna kila mtu ana wito wake. Mimi wito wangu ni biashara ya muziki, sio trending.